Kauli mbiu ya kongamano letu hili ni kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na wadau wenzangu wameigusia mada hii na wameweza kuizungumzia vile vile. Na mimi naye vile vile nitachangia katika hii mada ambayo ni mada muhimu sana katika jamii na katika umma kwa ujumla. Kwanza ndugu zangu, kwa nini maudhui hii? Kwa nini kauli mbiu hii? Maana yake kauli mbiu kwa Kiingereza ni theme, malengo ya mihadhara hii ni kwa sababu binadamu ni mwingi wa kusahau. Binadamu ana makosa mengi anayafanya. Sheitani amemzunguka upande zote, anamshawishi, anataka kumuingiza motoni, na sheitani vile vile anataka kumpoteza. Na nafsi yake huyu binadamu inamuamrisha maovu. Sasa lau itakosekana watu wa kuweza kukumbushana mambo ya dini yao, kuamrishana na kukatazana, basi wengi wetu hapa tutapotea ndugu zangu. Hii dunia itageuka juu chini kwa machafu ya binadamu, na Waislamu wengi watakuwa katika dhulma, watapotea na maovu mengi yatazidi, na batili itaonekana kwamba imechukua nafasi na imeweza kushinda. Lakini maadamu kuna vikao kama hivi ndugu zangu, kuna mmoja amesimama hapa mbele na wengine wamekaa chini wanasikiza, matarajio ya hii umma iko mbele ndugu zangu. Hii umma iko njiani, inakuja na inakuja kwa kasi ya ajabu. Alislamu qadimun. Ikiwa wewe bado huna Uislamu ndugu yangu, pata kujua kwamba wewe ndo ambao umeshapitwa na wakati. Uislamu unakuja kwa kasi ulimwengu mzima sasa hivi ndugu zangu. Na moja katika sababu ni kwa sababu watu wanaamrishana mema na wanakatazana maovu. Siku ile itakapokosekana vikao kama hivi ndugu zangu, basi tutarajie mambo mabaya sana katika ulimwengu huu na kesho akhera. Hii umma lau watu wataacha kuamrishana na kukatazana, hii umma italaaniwa na wengi wa watu watapotea, na mwisho wake tutadhalilika, na mwisho wake utakuwa ni mwisho mbaya. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atateremsha adhabu hapa duniani. Unajua Mtume wa sallam ametueleza ndani ya hadithi aliyoipokea Hudhaifa ibn al-Yaman kwamba maadamu Waislamu wanaamrishana na wanakatazana, Mwenyezi Mungu hawezi kuteremsha adhabu. Siku ile itakosekana hii, kila mmoja akaamua kumwangalia mwenzie na anachofanya na afanye, bwana, inanihusu nini mimi, shauri yake na matendo yake. Hapo ndo mahali ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atateremsha adhabu. Ndo Mtume swalla sallam anasema katika hadithi hii, fawalladhi nafsi biyadihi, mimi naapa na yule ambaye nafsi yangu imo katika mikono yake, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Maana yake Mtume anakula kiapo hapa, la ta'murunna bil ma'rufi, wallahi mtaamrishana mema nyinyi Waislamu, wala tanhaunna 'anil munkar, na wallahi mtakatazana maovu, au la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaban min indihi thumma latad'unahu fala yustajabu lakum, au mtamlazimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremsha adhabu kutoka mbinguni, kisha mtainua mikono yenu kumuomba wala asiweze kuwajibu dua zenu. Na ndio unaona hapa ndugu zangu, walimwengu inatakana wawashukuru sana mashehe hawa. Mahali popote kuna maduat, kuna maulama, kuna mashekhe ambaye leo wanawaongoza watu katika jamii. Hawa ni watu wa kuwekwa juu ndugu zangu, watu wa kushukuriwa. Ni kwa sababu ya hawa mashekhe leo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechelewesha adhabu. Siku ambaye mashekhe hawa wataamua kunyamaza, kila mmoja amwangalie mwenzie, hajali mambo ambayo watu wanayafanya, hakuna mwenye kuwakataza watu wala kuwanasihi watu. Hapo ndo mahali ambapo ni hatari ndugu zangu. Ndio unaona hawa mashekhe duniani ndugu zangu leo wanafanywa kila aina ya mabaya. Mashekhe wengi leo wamefungiwa katika baadhi ya misikiti, hawana ruhusa ya kuongea.
Ile elimu ambayo wamepewa. Mashekhe wengi wamepotezwa, mashekhe wengi wametiwa ndani. Ulimwengu inakosa kufahamu kwamba kwa sababu ya mashekhe hawa ndio Mungu amechelewesha adhabu. Wallahi, zile sababu zote za madhambi ambayo nyumati zilizopita waliadhibiwa kwa sababu yake, leo katika umati huu tuko naye ndugu zangu, katika wakati wetu wa sasa hii. Kama ni kaumu Lut wamo humu ndani, kaumu Nuh tunayo, matendo ya Firaun na kina Haman na Qarun. Ni kwa sababu ya watu kuamrishana mema tu Mungu ameweza kutuhurumia ndugu zangu. Lakini leo wanafanyiwa khiana mashekhe na maduat. Misikiti nyingi leo imefunga milango yake, mashekhe hawana ruhusa ya kuongea. Mimbar nyingi imetiwa minyororo, mashekhe wengi hawana haki ya kuongea. Kumbe wanakosa kufahamu hawa watu kwamba wanacheza mchezo wa hatari sana kwa kuwazuia hawa mashekhe wasiongee. Na wallahi mashekhe kuongea ni nusra kwa binadamu kwa ujumla, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hizi vikao, unapoona shekhe yeyote anaongea kwenye kikao chochote kile, basi wallahi hii ni chanzo cha kurekebisha jamii na kuirekebisha umma na kusahihisha tabia zao na kurekebisha ibada zao na kurekebisha mwenendo wao. Ndio unaona watu wote ambao wanaokaa katika vikao kama hivi hauwezi kumwona tabia mbaya, kwa sababu hizi vikao vinarekebisha hali za watu, vinarekebisha ibada za watu. Hauwezi kumwona kijana ambaye anayekaa katika vikao kama hivi anasikiza mziki, huwezi, kwa sababu hizi vikao vinarekebisha tabia. Huwezi kumwona kijana wala mzee au mtu mzima anayekaa kila mara katika vikao kama hivi vya majalisi dhikri, vikao vya watu kukumbushana mambo ya kheri, anacheza kamari au amenyoa nywele kama jogoo au anatembea bila hijab, kwa sababu hizi vikao vinarekebisha tabia na nyenendo za watu. Sasa njoo uangalie wale ambao hawakai katika vikao kama hivi. Ndugu yangu ameongea maneno muhimu sana hapa Muhammad. Lao ingelikuwa ni wakubwa wa dunia wamekuja hapa, basi ungeona namna gani watu leo wangemiminika hapa. Na hawa hawa leo ambaye hawakai katika vikao kama hivi, njoo uangalie tabia zao. Wallahi we mwenyewe utashangaa, mpaka baadhi ya Waislamu wanauliza, huyu jamani Muislamu kweli huyu? Asiyekuwa Muislamu anashuku Uislamu wako kwa sababu umeacha kukaa katika vikao kama hivi. Ndugu yangu, hii ni maudhui refu kwa kweli, na mimi nimepewa muda wa saa nzima niweze kuongelea, na madugu zangu naye walikuwa shaongelea hii masala ya watu kuamrishana mema na kukatazana maovu. Leo katika jamii zetu hatuwezi kuamrishana kwa lazima, wala hatuwezi kuwakataza watu hapa kwa lazima. Mazingira ambayo tunaishi ndani yake haituruhusu sisi kufanya hivyo, kwa sababu mazingira hizi ambayo tunaishi ndani yake ni mazingira huru. Anayeabudia nyani ameruhusiwa kuabudu nyani, anayeabudu kombo mwiko yuko huru kuabudu kombo mwiko, anayeabudu nyoka na maovu yote yako huru, ni pesa zako tu, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuzuia. Sasa wewe lao utaanza kuwaamrisha hao watu kwa lazima na ukawakataza kwa lazima, wewe ndo ambao utakamatwa na utatupwa ndani. Huwezi kumuona mtu leo asiyeswali ukaenda ukamshika mashati ukamleta msikitini kwa nguvu, ni jambo haiwezekani katika mazingira yetu hii. Hauwezi kumuona mtu mfano ni mlevi, anatumia baadhi ya mihadarati, anavuta bangi, hauwezi kwenda wewe ukachukua bakora ukaanza kumpiga, hairuhusiwi. Wewe ndo ambao utashikwa na utatupwa ndani. Sasa katika hali kama hii ambayo hatuwezi kuwaamrisha watu kwa lazima na kuwakataza kwa lazima, wanasema wanazuoni, mambo ya kufanywa hapa ndugu zangu ni mambo manne. Nisikizeni kwa makini sana. Jambo la kwanza, hii dawa inaanza kwa kila mmoja wetu kurekebisha tabia zake na mwenendo wake na uhusiano wake baina yake yeye na Mola wake. Kila mmoja wetu mwanzo airekebishe nafsi yake na uhusiano wake na Mola wake. Hii dawa inaanza kwa kila mmoja wetu hapa na inamuhusu kila mmoja wetu. Na tabia ya mtu ndugu zangu inaongea vizuri zaidi kuliko maneno yake.
Mimi leo hapa naweza nikaongea maneno mengi, lakini ikiwa sina tabia, watu watauliza, jamani, huyu shekha anatuamrisha haya mambo, anataja aya, anataja hadithi, na yeye mwenyewe hana tabia, hatolei watu salamu, haitikii salamu ya watu, hana usaidizi wowote. Sasa anatuambia kitu gani huyu? Tabia ya mtu, ndugu zangu, hata Mtume swalla sallam na maswahaba waliathiri watu wengi kwa sababu ya tabia zao, si kwa sababu ya maneno yao. Kama hadithi aliyoitaja Bi Aisha radhiallahu anha, Bi Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asmatun nas, Mtume alikuwa ni mtu kimya kimya sana. Mtume alikuwa ongei ongei ovyo ovyo, alikuwa anaongea wakati kuna haja ya kuongea. Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, mtu yoyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho atamke maneno ya kheri au anyamaze. Basi Mtume alikuwa anaongea wakati kuna haja ya kuongea, lakini mara nyingi alikuwa ananyamaza. Lakini wanasema maswahaba ridwanullah alaihim, Mtume alikuwa akitembea barabarani, unaiona tabia njema inaongea, unaiona ukweli unaongea, unaiona uaminifu unaongea, unaiona amana inaongea, unaiona baba ya watoto inaongea, kiongozi wa umma, imamu wa msikiti, baba ya watoto. Tabia ya mtu ndugu zangu inaongea vizuri sana. Na wallahi lao sisi sote hapa tutajipamba na tabia za Kiislamu, hata bila kuwafanyia dawa hawa wasiokuwa Waislamu, ndugu zangu, hawa wote wataslimu kwa sababu ya tabia yetu tu nzuri peke yake, inatosha hiyo. Lakini wangapi miongoni mwetu ambaye leo wanaihujumu hii dini kwa tabia zao mbovu? Mtu anakuwa na tabia mbovu mpaka asiyekuwa Muislamu anasema wallahi mimi nilikuwa nitaka kusilimu, lakini kwa sababu yako wewe sitosilimu mimi. Pamoja na kwamba hii kauli si kauli ya sawa. Yeye alikuwa nitakana ifate haki, asiwaangalie watu, aiangalie dini. Na ndio unaona mashekhe nitakana wawe katika mstari wa mbele katika kuweza kuonesha mfano bora. Leo unawakuta maimamu wa msikiti, baadhi ya mashekhe, maduat, maulama, baadhi yao, hatusemi ni wote, hawa ndio wenye tabia nzito kuliko watu wote. Leo unamkuta mtu amehifadhi Qur'ani, yeye mwenyewe hana tabia. Sasa ikiwa wewe Qur'ani yenyewe ambayo umehifadhi haikuweza kusaidia wewe, ndugu yangu, itamsaidia nani huku nje? Dawa yako itamfikia nani? Ikiwa ile mawaidha ambayo unawatolea watu wewe, ndugu yangu, haikuweza kusaidia wewe mwenyewe, unatarajia imsaidie nani sasa? Ndio unaona mashekhe nitakana wajipambe na tabia za Kiislamu, waoneshe mfano. Si wewe leo unawahubiria watu au unawatolea watu mawaidha na wewe mwenyewe ndo wa mwanzo unaanza kwenda kinyume na hizo ambao unawaambia watu. Baadhi ya mashekhe hawana tabia kwa kweli, hawasalimii watu, hawana bashasha, hawana kuitikia salamu ya watu, hawana usaidizi wowote. Yeye kila mara huwezi kumuona hata anacheka. Kucheka na watu wenyewe ni tabu. Na huyu ndio mwanachuoni ambaye anayetegemewa. Sasa unaonesha mfano gani wewe? Hii kiburi yako itakupeleka wapi ndugu yangu? Sasa kila mmoja wetu hapa ndugu zangu, jambo la kwanza ajipambe na tabia za Kiislamu. Kila mmoja wetu ajirekebishe na airekebishe uhusiano wake na Mungu wake katika kufata maamrisho ambayo Mungu ametuamrisha na kuacha yale makatazo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Kisha baada ya kila mmoja wetu ameshairekebisha nafsi yake, ndugu yangu, ukawa wewe sasa hivi unafuata Uislamu unavyotakana kufuatwa. Kila mmoja wetu inatakana ajitahidi kadri ya uwezo airekebishe hii tabia ambayo yuko naye kama ni tabia mbaya, na ailazimishe tabia nzuri kwenye maisha yake. Unajua hizi tabia nzuri nzuri ambayo dini yetu imetufundisha haiwezi kuja yenyewe ndugu zangu, ni lazima ulazimishe katika maisha yako. Na hizi tabia mbovu ambazo dini imetukataza haiwezi kutoka yenyewe, ni lazima uitoe kwa nguvu na useme kuanzia leo mimi sitorudia tena. Ndio unaona hata hizi ibada nyingi ambayo watu wengi wanashindwa kuyafanya, inatakana uilazimishe na mwisho wako mwili wako itaikubali. Ilazimishe nafsi yako na mwili wako kuikubali saumu za sunna. Uanze kufunga Jumatatu na Alhamis, unaswali salati jamaa msikitini, unaamka tahajjud, unasoma Qur'ani kila siku, Unatoa sadaka, unavaa hijabu ya kisheria kila wakati. Mwili wako mwisho itaikubali, na siku ambayo utakosa kuyafanya hayo ndo wewe mwenyewe utaona dhiki. Sasa baada ya kila mmoja wetu kuirekebisha nafsi yake na kurudi kwa Mola wake kisawasawa, tuirekebishe manyumba yetu ndugu zangu. Dawa ya pili ambayo inayofuata ni nyumbani kwako wewe, mke wako na watoto zako, watoto wako na jamaa zako, ndugu zako, wazazi wako, jamaa zako. Hakikisha kwamba Uislamu inafuatwa ndani ya nyumba yako. Hakikisha kwamba Uislamu inaheshimiwa, swala inaswaliwa, hijabu inaheshimiwa, Qur'ani inasomwa, tabia njema inatawala ndani ya nyumba yako ndugu yangu. Wewe usiwe kama yule ambaye tunakutana naye msikitini, kisha ukienda nyumbani kwake ukaambiwa hii ndo mahali huyu bwana anaishi, ambaye kila siku tunaswali naye swala tano msikitini. Hauwezi kuamini kwamba ni kweli ni kwa huyu bwana. Utasema bwana, mimi nimepotea njia, si kwake huyu. Ile mziki ambayo inaidundwa ndani ya nyumba na tabia mbovu iliyoko na uchi ya wanawake, hawana haya mbele ya watu. Sasa wewe Muislamu leo jiulize ndugu yangu, hii nyumba ambayo unaishi wewe na mume wako, wewe na mke wako, wewe na watoto wako, nyinyi kweli mnaifuata Uislamu? Uislamu inaheshimika? Sheria inafuatwa? Ikiwa hakuna, ndugu yangu, pateni kujua kwamba malengo ya nyinyi kuoana na wewe kuwa na familia si mambo ya dunia tu, si kuwa na mazingira mazuri, mashallah, sitting room imejaa kila aina ya sofa set ya kisasa na meza ya kisasa, mashallah, kwenye ukuta kuna saa ya nguvu, jikoni ukiingia kila aina ya vifaa vipo. Hii ni sehemu ndogo sana ya maisha, lakini sehemu kubwa watu kujenga familia ni kusaidiana katika kuijenga akhira yao, mbali na dunia yao. Hata ukiwaangalia maswahaba na wema waliotangulia, wale wote ambao walifaulu katika maswahaba na wale ambao waliowafuata baada yao mpaka sasa hivi na mpaka kiyama itakaposimama, katika wanaume ambao walifaulu hapa duniani na kesho akhera, walikuwepo na wanawake nyuma yao. Na wale wanawake wote ambao walifaulu toka maswahaba na wataendelea mpaka mwisho wa dunia, wakafaulu hapa duniani na kesho akhera, walikuwepo na wanaume nyuma yao. Wakaamshana katika salati alfajiri, wakaimizana kula halali, wakaimizana kuswali kwa wakati msikitini, wakaimizana kusoma Qur'an, wakaimizana kuamka tahajjud, wakaimizana kufunga saumu ya sunna, wakaimizana kuinamisha macho unapotembea barabarani, mpaka watu wakapata daraja ya juu. Sasa wewe mwanamke, wewe hebu jiulize, wewe na mme wako, na wewe mwanamme hebu jiulize, wewe ambao una mke wako na watoto wako, ndani nyumba yenu mnahimizana mambo ya dini au ni mambo ya dunia tu? Basi ni mambo ya chakula nzuri, kutoka outing. Hii yote hujakatazwa katika dini ndugu yangu, lakini upande wa dini, je, wewe umeshawahi kukasirika kwa nini mke wako hajaamka salati alfajiri? Kwa nini mtoto wangu leo hajaamka salati alfajiri? Kwa nini mtoto wangu ametoka nje bila hijab? Umewahi kuona uchungu je mambo haya? Leo wallahi kuna wazazi ambaye ni wazazi wema, mtu mwanamke ni mwanamke mwema kwa kweli, na kuna baadhi ya wanaume ambaye ni wanaume wema, lakini kwa sababu ya familia yake atajikuta katika moto wa Jahannam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum, enyi mlioamini nyie, hakika baadhi ya wake zenu, sio wote, baadhi, ina maana kuna wanawake ambao ni wanawake wema, na watoto wenu sio wote, ina maana kuna watoto ambao ni watoto wema. Hawa baadhi yao ni maadui zenu nyinyi, tahadharini na wao, tahadharini na wao. Na hivi vile vile inakwenda upande wa mwanamme kwa mwanamke. Baadhi ya waume zenu nyinyi na watoto wenu nyinyi wanawake ni maadui zenu nyinyi. Kwa hivyo nyumba yoyote ndugu zangu inatakana ijengwe katika misingi ya dini, na mashekhe wangu wameongelea hapa, Sheikh Ali Na Sheikh Muhammad kuhusiana na maudhui hii, na wakataja mifano nyingi sana kuhusiana na malezi ya watoto na namna tunavyofaa kuwalea hawa watoto na kuwaelekeza katika mambo ya dini na kuwahimiza mambo ya taa na kuwa wakali na wao wakati kuna haja ya kuwa mkali. Kuna kipindi ya kucheza na mtoto, kuna kipindi ya kucheka naye, kuna kipindi ya kula naye sinia moja, kuna kipindi ya kutoka naye nje ukaenda ukacheza naye hasa. Lakini kuna kipindi huyu mtoto ni lazima afahamu baba amekasirika, mama amekasirika, hapa si mahali pa kuchezea. La usipofanya hivyo, ndugu yangu, wewe leo haumkemei mtoto wako, haumtolei ukali, amefika umri wa miaka 10, hata siku moja hujawahi kumchapa huyu mtoto. Unajua umeotesha mbegu aina gani wewe? Umeotesha mbegu ambayo huyu mtoto atakapoanza kufika umri wa kubaleghe atarudi ndani nyumba yako akiwa ametoka nje kule. Ni mtoto wa kike huyu, amevaa suruali ya kiume na amemshika mwanamume ambaye ndo boyfriend wake, ataingia naye ndani ya nyumba, na hakuna kitu ambao utafanya wewe mzazi. Sasa ndo wakati wake, ndugu zangu. Hawa watoto ni lazima tuwakalie ngumu vile sheria ya dini yetu ilivyopanga. La sivyo, ndugu zangu, hizi manyumba zitakuwa kuja kuwa ni balaa katika baadhi ya maisha za Waislamu. Tuwaamrishe hawa watoto kuswali, sisi wenyewe tuoneshe mfano bora ni ya nyumba. Wewe baba mwenyewe uoneshe kwamba unaswali swala za sunna nyumbani, mama anaswali, watoto wapate kuiga. Unafunga saumu ya sunna, mtoto apate kuiga. Unaamka alfajiri, unalala mapema, watoto wapate kuiga. Baba angalau naye anasoma Qur'an ndani ya nyumba. Sasa usipoonesha mfano wewe mzazi, unatarajia huyu mtoto achukue mfano kutoka wapi? Na hii mazingira ambayo tunaishi ndani yake ni mazingira hatari. Kila mahali amezungukwa na fitna. Unatarajia nini ndugu zangu leo? Ndio unaona kama tulivyowaambia jamaa jana msikitini, siku ile mtakapoona watoto wadogo hawa miaka 3, 4, 5 wanakosekana kupiga kelele msikitini katika swala ya jamaa, anakimbia katikati ya safu, anatoka huku anakimbia mpaka huku. Siku itakosekana hiyo ndugu yangu, basi tarajieni vizazi viovu, vizazi hatari katika maisha yenu ya baadaye. Wallahi, watoto kukimbia msikitini na kucheza cheza ndani ya msikiti wakati swala ya jamaa inaendelea, wengine wanalia hasa msikitini. Hii ni neema miongoni mwa neema ambayo Waislamu wako naye, na hii ni njia ya sawa ambayo tunawaelekeza hawa watoto. Lakini hawa watoto wa miaka 3, 4, 5, ndugu zangu, ambaye mara nyingi tunawaona katika salati dhuhuri, salati al-asri, mbona katika salati al-fajri hawa watoto hawapo? Wewe baba leo unakuja kuswali msikitini, unamwacha mtoto wako amelala nyumbani. Mkanye huyu mtoto na umweleze hii ni jambo la hatari anayofanya. Na huyu mtoto huyu anatangaza vita na Mola wake, ameanza mapema sana, na wewe unaelekea tu njia ambayo anaifuata yeye. Muoneshe umekasirika na mwambie kesho nitakuja na jagi ya maji hapa na nitakumwagia kwenye uso usipoamka kwa wakati. Ajue hapa si mahali pa kuchezea. Lakini leo sisi tuko tayari kumpeleka huyu mtoto katika hali yoyote ile, lakini upande wa dini ni zero. Hakikisha watoto wako leo kitu cha kwanza wanajua kusoma Qur'an, na wakiweza kuhifadhi Qur'ani ndio bora zaidi, alafu masomo mengine haya yatafata na tabia nyingi itafata. Lakini leo mzazi mtoto akifika darasa la 4, hasatan wanawake, anatolewa madrasa. Hata kama hajajua kusoma Qur'ani anatolewa, kwa sababu sasa hivi yuko busy, bagi ya shule imekuwa nzito kwake yeye, hawezi tena kuchanganya na begi ya madrasa. Sasa mzazi anafikiri kwamba yeye anajenga uhai wake na maisha yake mazuri, kumbe anamharibia huyu mtoto na yeye hana habari. Na lao huyu mtoto anamaliza kidato cha 4, yuko tayari huyu mzazi kumsafirisha huyu mtoto mpaka Ulaya aende akasome, akasomee masomo ya dunia ambayo ni halali mtu kuyasomea, akasomee engineering, akasomee usayansi, akasomee udaktari, akasomee masomo mengine haya. Lakini ukija kuuliza upande wa dini yake huyu mtoto, ndugu yangu, unakuta ni zero, Hakuna chochote ambaye mzazi anafanya. Kwa hivyo hii ni hatari. Kwa hivyo baada ya kila mmoja wetu kujirekebisha nafsi yake na kuirekebisha maisha yake na uhusiano wake na Mungu wake, airekebishe familia yake nyumbani kwake. Kisha baada ya kila mmoja wetu naye kurekebisha familia yetu manyumbani, sasa yaliyobaki katika mambo ya dawa ni mambo mawili. Ni kuwafanyia watu dawa kama hii ambayo tunaifanyia sisi, na dawa ziko aina nyingi, kisha kuwaombea dua hawa watu. Hiyo ndio ya nne ambaye utayafanya wewe kama Muislamu. Wewe hujui dawa yako hii itamtoa nani katika shimo gani, na dua yako ambayo unamuombea mtu hujui hii dua yako itamuokoa nani na moto wa Jahannam, itamuingiza nani peponi, wewe hujui. Watu wafanye dawa katika njia moja na nyingine. Leo alhamdulillah dawa ziko aina nyingi. Kuna dawa ya kusimama mbele ya watu katika khutba ya Ijumaa, wengine katika muhadhara kama huu, katika makongamano kama haya, darsa msikitini, wengine wanakutana katika halaka, imma wanahifadhi na kusoma na kujua baadhi ya tafsiri. Na dawa ziko aina nyingi, wengine wanaandika vitabu. Leo kuna baadhi ya mashekhe ambaye waliandika vitabu miaka 200 iliyopita, mpaka leo watu wanaendelea kufaidika na elimu zao. Elimu yao inasomeshwa msikitini, madarasani, katika baadhi ya vyuo vikuu, na wao wameshakufa, wamezikwa futi 6 chini ya ardhi, na bado elimu yao inaendelea. Kwa hivyo wengine leo wanarekodi kama katika video kama hizi. Mashallah, kila ambaye anayerekodi kwa malengo ya kuwafikishia umma na kuweza kuisahihisha hii umma, yeye vile vile amefanya dawa. Wangapi ambaye leo wameongoka na wakaijua ile njia ya sawa kupitia kwa mavideo haya? Wewe umeona video ndogo katika mitandao, ukaona hii nikimtumia ndugu yangu itamfaidi, atapata kujua makosa ambayo anayafanya, atapata kujua ile jambo ambayo anayafanya ya kheri na uzito gani katika maisha yake, ukaituma kwenye group. Basi ndugu yangu, wewe vile vile umeshiriki katika kuweza kuwaongoza watu na umeweza kufanya dawa. Dawa ziko aina nyingi ndugu zangu. Kwa hivyo tuwafanyie watu dawa na tuweze kuwahimiza watu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'an, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, hakika nyinyi mmeshakuwa umma bora, mmechaguliwa kutoka kwa watu. Maana yake tayari mshakuwa umma bora nyinyi. Kwa nini mmekuwa umma bora nyinyi? Hamkuwa umma bora kwa sababu nyinyi ni wengi, kwa sababu nyinyi sura zenu zinapendeza sana kuliko wengine, au kwa sababu nyinyi matajiri kuliko wote? Hapana. Mmekuwa umma bora kwa sababu mnaamrishana mema na mnakatazana maovu na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mnaamrishana mema na mnakatazana maovu na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Angalia hii aya ni katika miujiza ya Qur'an. Hii aya katika mtizamo wa binadamu kwa akili yake ilivyokuwa finyo, ilikuwa haifai kuja namna ilivyokuja hii aya katika Qur'an. Kwa mtizamo wa binadamu lao angeulizwa angesema hii aya ilikuwa inafaa kuwa kinyume chake. Maana yake kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kwa nini mmekuwa umma bora? Tu'minuna billah. Kwanza mnamwamini Mwenyezi Mungu. Hao watu wote wamekataa kuamini, ndio maana wamekuwa makafiri. Nyinyi mmemwamini Mungu, ndio maana mmekuwa umma bora. Alafu ndio mkaamrishana mema, mkakatazana maovu. Lakini haikuja hivyo. Nyinyi mmeshakuwa umma bora kwa nini? Kwa sababu kwanza mnaamrishana mema, alafu mnakatazana maovu, alafu sasa ndo mnamwamini Mungu mwisho. Wanasema wanazuoni, maana yake hii aya, imani haiwezi kuja mpaka tuamrishane mema na tukatazane maovu, ndio imani itapanda hapa ndugu zangu. Ndio unaona mazungumzo kama haya yanawagusa watu wote katika njia moja au nyingine, mpaka yule mzungumzaji anayezungumza haya mazungumzo vile vile yanamgusa yeye. Ndio Saidina Umar radhiallahu anhu alipotafsiri aya hii anasema Saidina Umar, man sarrahu an yakuna min hadhihi al-umma falyuaddi shartu Allahi fiha. Mtu yoyote ambaye ana furaha, anajivunia Kwamba yeye ni miongoni mwa umma huu ambaye ni umma iliyokuwa bora, ambaye ni ummati Muhammad, falyuaddi shartullahi fiha, basi atekeleze sharti ya Mwenyezi Mungu iliyowekwa ndani yake. Na sharti ya Mungu hapa maana yake ni kuamrishana mema na kukatazana maovu. Ndio maana hii umma imekuwa bora, ndugu zangu. Kwa hivyo lazima ipatikane watu katika jamii zetu, watu ambao watakuwa wanaamrisha mema na wanakatazana maovu. Imetajwa kisa kimoja hapa ambaye katika Bani Israil Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakataza watu katika Bani Israil wasivue samaki siku ya Jumamosi. Jumamosi nzima hakuna kuvua samaki, masaa 24. Siku hiyo ni siku ya ibada tu. Kwenye masinagogi, misikitini, watu watafanya ibada siku nzima. Sisi alhamdulillah tumekatazwa kufanya kazi yoyote na biashara yoyote wakati khatibu anapanda juu ya mimbar siku ya Ijumaa, kwa dakika fulani tu, ima dakika 30, dakika 40, saa nzima basi. Ikimalizika salati Ijumaa, kila mtu arudi kazini. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wadharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Itakapoadhiniwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, kimbilieni katika kumwabudu Mola wenu na kumtaja Mwenyezi Mungu, na mufunge biashara zote, mufunge kazi zote. Kufunga biashara yako na kuacha kazi yako wakati ule khatibu anapanda juu ya mimbari inaadhiniwa, hiyo ndio bora kwenu nyinyi. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Labda mtu anaweza kauliza akasema, itakuwaje nifunge biashara yangu jamani, wateja wangu, biashara yangu, mali yangu, faida yote nitaikosa. Mungu anasema kufunga biashara wakati ule ndio bora kwako wewe, ikiwa kweli mnajua. Lakini swala itakapomalizika, fa idha qudiyatis sala fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Swala ikimalizika, tawanyikeni katika ardhi, maana yake rudini katika makazi yenu. Lakini Bani Israil walikatazwa kuvua samaki Jumamosi nzima. Sasa walipokatazwa kuvua samaki Jumamosi nzima, Mwenyezi Mungu anataja ndani ya Qur'ani kwamba ilitokea makundi matatu. Kundi la kwanza ni wale ambao walimfanya Mwenyezi Mungu ni mjinga. Huyu Mungu ametukataza kuvua samaki Jumamosi, Tutamuonesha kwamba sisi tuna akili kuliko yeye. Wakaamua kuchukua zile nyavu na mitego ya kushika samaki wakazitupa baharini kabla ya usiku wa kuamkia Jumamosi, ili wao watakapokuwa kwenye masinagogi wanafanya ibada, na ile mitego na nyavu ndani ya bahari naye inaendelea kushika samaki. Wakiamka Jumapili wanaenda wanavua tu. Wakamuona wakamfanya Mungu ni mjinga. Lakini kundi ya pili ni wale ambayo walikuja kuwakataza hawa wanaovua samaki Jumamosi wasivue samaki siku ya Jumamosi. Na hawa ndo ulama, maduat, mashekhe, watu wa ilmu hawa. Wakawaambia, jamani, acheni hii, Mungu amekataza, itatokea adhabu hapa, tutaangamizwa, laana ya Mungu itakapoteremka tutabebwa sote. Hawakumshika mtu mashati, waliwaambia tu, jamani, acheni hii, ni hatari. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kundi la tatu, na hii ndo kundi hatari, hata miongoni mwetu ipo hii kundi, ndugu zangu. Hii ndo kundi hatari kuliko kundi zote katika makundi matatu haya. Wakajitokeza watu katikati ya wale mashehe na wale ambao wanaovua samaki Jumamosi kwa ujanja, kuwakataza hawa mashehe wasiwakataze wale jamaa kuvua samaki siku ya Jumamosi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman nillahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida. Wakajitokeza watu wakawaambia wa mashehe, kwa nini mnawakataza hao kuvua samaki bwana? Waacheni, kwani Mungu mwenyewe akitaka atawaangamiza hapa duniani, na akitaka atawaadhibu adhabu yumizayo kesho akhera. Unajua leo kuna baadhi ya watu ukiwakataza jambo wanaona kwamba wewe ndo ambao unaikosea.
Hata kuna watu ndani ya Waislamu hapa, usitaje baadhi ya mambo ya haramu haramu kama Sheikh Saad alivyotaja katika maudhui yake, watu wanakasirika. Usitaje sana mambo ya moto wa Jahannam, wewe zungumzia mambo ya peponi. Jamani, mbona mnatutishatisha hivi kila wakati? Usizungumze mambo ya biashara ya riba, usiwakataze watu kucheza kamari, usiwakataze watu kusikiza mziki, usizungumzie mambo ya hijabu ya wanawake, usizungumzie kuhusiana na mambo ya halal na haram. Wewe zungumzie mambo mengine ya peponi tu, mahurul ain, tufurahi na sisi vile vile starehe ya peponi. Kuna watu wanakereketwa humu ndani, ndugu zangu, wakiona mtu anazungumzia baadhi ya mambo ya haramu na kuyakanya, wanaona hawa mashehe ni watu maadui hawa. Hata kuna baadhi misikiti walipoona kwamba mashehe watakuja kuwakataza watu baadhi ya tabia mbovu waliokuwa naye, wakaandika kwenye bango ya msikiti kwamba msikiti huu ni marufuku mtu yeyote kuongea humu ndani. Kwa hivyo imebakia msikiti ni sehemu ya watu kuja kuswali na kungojea msaada ambaye haiwafikii maamuma. Hii ndio imekuwa kazi ya misikiti nyingi leo. Na ukijaribu kuuliza, mbona tuliona debe 50 za tende hapa ndugu zangu, mbona tumeona debe 5 tu, debe 45 ziko wapi? Komiti ya msikiti itakuandikia barua, watakuambia kuanzia leo ni marufuku wewe kuswali katika hii msikiti, tafuta msikiti mwingine. Hii ndio hali ambayo tuko ndani yake ndugu zangu. Sasa hao watu walijitokeza wakawaambia mashehe, kwa nini nyinyi mnawakataza hawa kuvua samaki? So Mungu mwenyewe akitaka atawaangamiza hapa duniani na atawaadhibu adhabu iumizayo kesho akhera. Sasa ndugu zangu, sikiza jawabu ambaye mashehe walitoa, na walitoa jawabu mbili tu. Na hii jawabu mbili ndo malengo ya vikao vyote kama hivi. Malengo ya dawa yote ambayo tunayafanya sisi ni hii jawabu mbili ambayo mashehe waliyatoa. Jawabu ya kwanza, waliwaambia wale jamaa ambao wanawakataza wasiwakataze wale kuvua samaki siku ya Jumamosi, ma'dhiratun ila rabbikum, wa fi qiraa ma'dhiratan ila rabbikum. Tumewakataza hawa kuvua samaki siku ya Jumamosi kwa sababu tumepata udhuru mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atakapotuuliza kwa nini mliwaona kina fulani wanafanya matendo fulani, mbona hamkuwahi kuwakataza hawa watu? Tutamwambia Mwenyezi Mungu, wewe unajua zaidi, na wallahi tuliwakataza na walikataa kusikia. Umeshasalimika mbele ya Mungu ndugu zangu. Ndio unaona mtu leo kunyamazia maovu inapofanywa, anafikiri kwamba yeye anacheza mchezo wa amani, kumbe anahatarisha. Hata mbele ya Mungu siku ya Kiyama atamuuliza, na wale watu ambaye yeye alishindwa kuwakanya ile tabia ambao walikuwa naye, ambaye ni tabia mbaya, hawa hawa ndio ambao watakwenda kumlaumu mbele ya Mungu. Watamwambia, bwana, wewe ndio ambao tunakulaumu sisi, ulituona tabia fulani, nyenendo fulani, tabia fulani, hata siku moja hujawahi kutukataza sisi, ulikuwa unatuangalia tu, wewe ulikuwa unatunyamazia tu, wallahi tunakulaumu wewe. Na sisi leo tunaenda tumo katika hali ya hatari kwa sababu yako. Na kuna baadhi ya watu hapo watajikuta katika hali mbaya sana ndugu zangu. Ndio unaona Bani Israil walilaaniwa na Nabii Isa na Daud alayhim assalam kwa sababu walinyamaza, hawakuwakataza watu maovu ambao walikuwa wakiyafanya. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Walilaaniwa na Nabii Daud na Isa ibn Maryam kwa makosa gani ambao waliyafanya haya, na kuvuka mpaka gani ambao walivuka? Ni kwa sababu hawakuwakataza wenzao maovu ambao walikuwa wakiyafanya. Na mtu kutokataza maovu, Mwenyezi Mungu anasema labisa ma kanu yafalun, ni mbaya zaidi hayo matendo walioyafanya wao, kutowakataza wale maovu walioyafanya kuliko ile maovu ambayo ilifanywa na wale watu. Maana yake we kunyamazia maovu inayofanywa mbele yako ni mbaya zaidi kuliko ile maovu ambayo inayofanywa na hawa watu. Wewe ndo muovu zaidi maana. Ndio unaona wewe ukishajua kwamba unaona katika jamii yako, katika familia yako kuna watu wana tabia za ajabu ajabu, tabia kinyume na dini, wengine hawaswali, wengine wanatafuna miraa, Wanavuta bangi, wanakunywa pombe, hawafanyi baadhi ya mambo ya ibada na mingineo. Wewe huna elimu ya kuwafikishia. Watafute wazee wenye hikma na mashehe waingilie kati. Usinyamaze. Kunyamaza kwako ni hatari kwako wewe mwanzo, ndugu yangu. Ndio unaona sisi ndugu zangu hapa nakuja na changamoto kwenu nyinyi. Sisi sote hapa tunaishi katika mitaa mbalimbali, na kila mmoja wetu ana kasoro yake, ana udhaifu wake. Alokamilika ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini ndani ya hizi mitaa ambayo tunaishi, kuna watu kwa kweli wanaishi tabia za ajabu ajabu. Kuna watu miongoni mwetu ambaye leo hawaswali kabisa, na ni mandugu zetu Waislamu. Kuna watu mandugu zetu ambaye wanawake hawavai hijab kabisa. Kuna wengine malasafu shadid Ramadhani hawafungi. Kuna wengine malasafu shadid wana uraibu tofauti tofauti. Kuna wengine wanauza pombe, wengine wanakunywa pombe, wengine wanauza miraa, wanatafuna miraa. Wengine miongoni mwetu wanapiga ramli. Kuna baadhi ya wanawake ambaye leo wanauza miili yao. Ndugu zangu, sisi kama Waislamu tumefanya nini kuweza kuwaokoa watu kama hawa? Tumefanya nini ndugu zangu? Iko siku umewahi kumfuata mtu ukamwambia hii tabia ambayo anaenda naye si sawa, na ukamkanya kwa hii tabia? Ama iko siku umeshindwa kumwambia ukawaita mashehe waje wazungumze naye? Sisi wengi wetu hapa tunanyamazia haya mambo mpaka mtu anakuja kufariki. Sasa ndo inapiga akili ya mtu, anasema wallahi lau ningelijua ningemwambia, lau ningelijua ningemwambia. Na wallahi ilikuwa inatakana kazi ndogo tu. Wewe hujui katika dawa yako hii na dua yako ambayo unamuombea ndugu yako Muislamu itamuokoa nani na itamtoa nani katika moto wa Jahannam, na itamuingiza nani peponi, wewe hujui. Kwa hivyo hapa kila mmoja wetu ni lazima acheze doria muhimu. Ikiwa kuna mtu yeyote katika mtaa unaishi wewe, katika familia yako, nje ya familia yako, ambaye ana tabia kinyume na dini na wewe huwezi kumfikishia, mtafute imamu wa msikiti, watafute mashehe. Ukimuona imamu anachelewa chelewa, watafute waswaliji msikitini. Jamani, kuna ndugu yetu anaishi maisha hatari sana, inatakana tumfate haraka sana, tukampe nasaha awache hiyo tabia. Tusinyamaze ndugu zangu. Sisi bila kurekebisha mitaa yetu hii, tunatarajia nani ambaye atakuja kuwakataza hao watoto wasivute mihadarati? Nani mwingine ndugu zangu? Na mazingira yanawaruhusu kufanya hivyo. Na ndio unaona sisi alhamdulillah, si miaka ya nyuma sana, tukiwa na kina Sheikh Saad katika mji wa Nairobi, tuliwahi kufanya hii mambo kabla fitna haijaingia. Iliingia fitna kubwa katika nchi zetu hizi, lakini alhamdulillah sasa hivi ile sahawa ya dawa imerudi. Tumewahi kuwatembelea watu kama hawa baada ya kuletewa habari. Kuna mmoja ni mwanamke ambaye alikuwa anaishi katika mtaa mmoja wa kifahari pale Nairobi. Tuliletewa habari zake na jamaa yake kwamba huyu mwanamke anafanya kazi ndani ya shirika la ndege kama muandazi, kwa Kiingereza inaitwa air hostess. Na kazi kama hii mwanamke wa Kiislamu kuifanya ni haramu, kwa sababu kwanza anavuliwa hijab, pili analazimishwa kujipodoa na kujitengeza mbele ya wanaume, na wakati mwingine katika baadhi ya mishirika za ndege kama hizi wanawanywisha watu pombe ndani ya ndege. Basi tukapanga mpango, jamani, tumeletewa habari kama Jumatano, Jumapili atakuwepo nyumbani, tutamfata nyumbani kwenda kumpa nasaha. Lakini hamwezi kuamini ndugu zangu, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, hiyo shirika la ndege ambayo huyu mwanamke alikuwa anafanya ndani yake kama mwandazi wa ndege ilianguka katika Indian Ocean, katika nchi ya Ivory Coast, na abiria wote waliokuwepo ndani hiyo ndege wote waliaga dunia. Na mmoja katika watu ambao walikuwa ndani ya hiyo ndege ni huyu mwanamke ambaye ilikuwa tutakana tumfate siku ya Jumapili. Tukasema wallahi leo tungelijua ni siku hiyo hiyo tungemfuata mwanamke huyu. Siku hiyo hiyo. Hatujui labda ingeweza kumuokoa. Amekufa akiwa hana hijab, amekufa anawalisha, anawanywisha watu pombe, swala yenyewe inampita, tabia mbovu, amejipodoa mbele ya wanaume.
Hizi ni vitu vya hatari ndugu zangu. Leo tumewahi kumpata mwanamke mmoja katika mji wa Nairobi anafanya kazi ya ukahaba. Na leo kama kuna fitna ambayo imeingia katika miji zetu hizi ndugu zangu na mitaa yetu, ni wanawake wengi Waislamu kujaribiwa katika mitihani ya kuuza miili yao. Wengine wamejificha kupita kiasi, wengine wamejitokeza hadharani, mabarabarani na hijabu yao na jilbabu yao na niqabu yao. Pamoja na kwamba hao wengine wasiokuwa Waislamu pia wanaitumia hii niqab na hijab, lakini Waislamu pia wamo ndani. Basi tukaletewa habari ya huyu mwanamke kwamba yuko na mtoto mmoja anaishi kule katika mtaa mmoja hapa Nairobi. Tukatoa kundi la watu tukamfata. Alhamdulillah, tulipofika pale tukamwambia, wewe mwanamke, ni vipi wewe mwanamke wa Kiislamu leo unauza mwili wako na unajua kwamba hichi kitu ni kitu cha haramu? Wewe ukifa katika hali hii utamwambia nini Mungu wewe? Huyu mwanamke akasema, kwa kweli mimi najua hichi ni kitendo cha haramu. Na huko anazungumza, huko analia maskini. Mimi najua hii ni haramu, na mbele ya Mungu wallahi namkosea Mungu sana, na ninaifanya kwa kuwa sina budi. Mimi nilikuwa na mme wangu, anatueleza kuna mwanamume ambaye alikuja kumposa, wazazi wakamkataa huyo mwanamume. Basi yeye naye akawaambia, hapana, mimi bwana huyu ndo ambaye mimi nampenda na naona dini yake na tabia yake ni nzuri, mimi nataka niolewe na huyu. Wazazi wakakataa kwa sababu imma kabila yake ilikuwa tofauti, alikuwa si mtu mwenye pesa nyingi, kazi yake ni mshahara ndogo. Wakasema hauwezi kuolewa na huyu mwanamume, kwanza si katika sisi huyu, na ni Muislamu. Na ule mwanamke naye akasema mimi lazima niolewe na huyu, sitaki kuingia katika mambo ya haramu. Na wazazi wake wakamwambia, umelazimisha eh? Basi wewe endelea ufanye unavyotaka, na ukiolewa naye sisi na wewe ndio itakuwa mwisho, tutakutana siku ya kiyama mbele ya Mungu. Wakakata kizazi pale. Basi huyu mtoto maskini wa kike hakutaka makubwa. Na ndio unaona hapo, dada yangu, wewe huna makosa, wewe uko katika sehemu upande wa Mungu, na hata hawa wazazi wakitoa laana haitokufika, kwa sababu hakuna makosa yote umefanya wewe. Na hapo huyu mwanamke akaenda na huyu mwanamume kwa kadhi, kadhi akafungisha ndoa, akaishi na ule mwanamume. Mashallah, mwanamume anaangalia nyumba yake, wanaishi vizuri, akapata mtoto mmoja. Haikupita muda isipokuwa yule mwanamume alifariki. Alipofariki, watu wake wote, huyu mwanamke hakuna hata mmoja alihudhuria kwenye mazishi. Maana yake wameshamkata yule mwanamke. Sasa mwanamke hana mbele hana nyuma, hakuna mtu wa kumwangalia, hana biashara, hana pesa. Mtoto anataka kuangaliwa hapa, nyumba inataka kulipwa, kuna chakula ya kula na mavazi na mahitaji mengine. Anatuuliza, jamani, mimi nisipofanya kazi ya ukahaba mnataka mimi nifanye nini? Utamjibu nini mwanamke kama huyu? Utamjibu nini ndugu zangu? Lakini tulipomdadisi akasema, wallahi mimi niko tayari kuacha hii kazi ya ukahaba, niko tayari, mimi najua wallahi namkosea Mungu wangu, na wakati mwingine nafanyiwa na huku nalia, najua ninamuudhi Mola wangu, lakini wallahi sina budi, lakini mimi niko tayari kuacha lau nitaanzishiwa biashara. Biashara gani unaweza kufanya wewe? Akasema, bwana, mimi naweza nikauza kazi ya mitumba. Mitumba nimeuza, mama yangu alikuwa akiuza, akienda kule Gikomba akifanya kitu kinachoitwa kamera, anachagua zile manguo nzuri nzuri zile. Tukamuuliza, biashara kama hii inaweza ikataka pesa ngapi kuanzisha? Akasema mimi nataka shilingi 8,000 ya Kenya. Pesa ndogo sana, maskini hana tamaa mwanamke huyu, ni mkweli kwa kweli. Tukamwambia basi tupe nafasi, tutakuja kujibu hivi karibuni. Tukaenda kule msikitini mahali tulipokuwa na harakati zetu za dawa, tukaitangaza hii habari. Mashallah, watu walichangisha pesa. Huyu mwanamke tulimletea shilingi 32,000 ya Kenya. Akawacha ile kazi ya ukahaba, akaanza kuuza mitumba na kumwangalia mtoto wake. Leo mimi ninavyozungumza na nyinyi hapa ndugu zangu, huyu mwanamke aliolewa na mwanamume mwingine halali, na sasa hivi ana watoto watatu wengine wa halali. Kazi ndogo tu ambayo inahitajia kwetu sisi sote hapa ndugu zangu, ndogo.
Leo sisi tumewahi kumpata kijana mmoja wa Kiislamu anaishi na mwanamke nje ya ndoa na wote ni Waislamu. Lakini jambo la ajabu sio hilo ndugu zangu. Sheikh Saad anaijua hii. Jambo la ajabu ni kwamba wameishi miaka 15 katika zinaa, wanazini tu. Miaka 15 mpaka leo hawajaona. Lakini la kushangaza vile vile sio hiyo tu, mpaka sasa hivi miaka 15 wamezaa watoto watano wa zinaa. Lakini ilokuwa mbaya ambaye inaikata maini ndugu zangu ni kwamba majirani wake wote, huyu bwana na mke wake wote majirani wake ni Waislamu. Wanaishi katika zile nyumba za Kiswahili ile. Hapa kuna chumba, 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 choo ni moja, bafu ni moja, jiko ni moja. Wote wanashirikiana katika kutumia hizo vitu. Majirani wake wote ni Waislamu. Huyu bwana anasema katika miaka 15 ambayo nimeishi na huyu mwanamke kwenye zinaa, hakuna mtu mmoja amewahi kuja kututembelea hapa kutukanya na hii tabia ambayo tunaendelea naye. Na wote wanajua sisi hatujaoana, tunazaa watoto nje ya ndoa. Sasa tulipokutana na wao tukawauliza, jamani, imekuwaje nyinyi leo mnaishi nje katika zinaa mpaka mmezaa watoto watano miaka yote hii? Mkifa katika hali hii mtamwambia nini Mungu? Wallahi, jawabu aliyoitoa huyu mwanamume ni jawabu ya kusikitisha. Akasema, mimi sina uwezo wa kumwoa huyu mwanamke, sina uwezo. Yaani mtu labda ukiuliza utasema jamani, huyu ana akili gani huyu? Yaani uwezo wa kuishi naye anayo, lakini uwezo wa kufunga naye ndoa kwa kadhi hiyo hana. Lakini tulipomdadisi zaidi ndo akasema, bwana, mimi nilipeleka posa kwa wazazi wake huyu mwanamke ambaye ni Waislamu. Wazazi wake wakaniwekea masharti ambayo nilishindwa. Wakasema kwanza wanataka zawadi yao ya ng'ombe 30, alafu mahari shilingi 20,000 ya Kenya. Anatuambia mimi mwenyewe, angalieni hii chumba ambacho ninachoishi na watoto wangu hapa, chumba moja hii kama bafu, sote na watoto watano humu ndani. Hapo ndo jiko, hapo ndo bafu, hapo ndo sitting room. Kulipa yenyewe nyumba hii yangu ni tabu, nitatoa ng'ombe 30 wapi? Na wazazi wa huyu mwanamke walimwambia huyu mwanamume, wallahi usipotuletea ng'ombe 30 hatutokubali umuoe binti yetu. Na tayari binti yao huyu ameshazaa mtoto mmoja nje ya ndoa na huyu bwana. Yaani kuonesha namna gani leo wazazi wengi walivyokuwa madayuth, hawana ghera na binti zao. Yaani mzazi leo yuko radhi mtoto wake aziniwe nje ya ndoa, azae watoto nje ya ndoa, maadamu maslahi yao haijapatikana, wao hawako radhi, hawako radhi ndugu zangu. Na hii ndio hali ya hatari. Kwa hivyo nyinyi nyote mlokaa hapa, kila mmoja tunajuana hapa ndugu zangu, na mitaa yetu yote hapa tunayajua. Umemuona mtu yoyote ambaye anafanya baadhi ya mambo si sawa katika dini, we huwezi kumfikishia, eh? Leta habari msikitini. Ukimuona imama na zubaa zubaa, tafuta wazee na mashehe wamfate huyu bwana haraka sana. Ndio unaona kama ambaye tumewahi kuwaambieni ndugu zangu, tumewahi kukutana na wale ambao wanaoosha maiti makaburini kule Nairobi, katika makaburi ya Kariakoo, katika makaburi ya Lang'ata, katika sehemu ya kuoshea maiti pale Pangani, mtaa wa Pangani. Hao waosha maiti wanatuambia sisi kwamba kuna baadhi ya maiti ya Waislamu zinaletwa mbele yetu katika hali ya kusikitisha kwa kweli. Na si kwamba tunawaambieni kwa sababu ya kutoa siri zao, la, ni kwa sababu nyinyi ndio ambao mnasimama mbele ya watu, tunataka muwafikishie umma. Kuna Waislamu ambaye leo mtu amekufa na miraa imejaa ndani ya mdomo wake. Wakati mwingine unaiona zile cheche na meno ishakuwa ngumu, hauwezi kufungua mdomo, hauwezi. Kuna baadhi ya watu miili yao inaletwa hapa, mtu ananuka bangi, ile bangi ameivuta imelipua moyo wake. Kuna wengine wameletwa hapa, mtu ananuka pombe, amekufa ndani ya baa. Sasa na kuna wengine mtu ameletwa hapa alikufa katika jukwaa la mziki, alikuwa anacheza disco, sijui ikatokea nini na mihadharati mingine ambayo anayatumia, akaanguka pale pale akafa. Wallahi sisi hatuwezi kumhukumu mtu bwana. Hata ukimuona mtu amekufa katika hali gani, hii sio kazi yako. Alokosewa hapa ni Mungu, wewe unaingilia kama nani? Hauwezi kusema huyu ni mtu wa motoni huyu.
Lakini tunaona alama za mwisho mbaya kwa baadhi ya mandugu zetu Waislamu. Na hii yote ni kwa sababu kila mmoja wetu ananyamazia maovu ya mwenzie na tunamsema kando kando tu. Hodari sana kumsema mtu hapa, ndugu zangu, yule fulani bwana, yule mtu wa motoni yule. Nani asiyejua atakwenda kuwa kuni katika moto wa Jahannam? Bali ya sisi leo tuangalie ni vipi tutamuokoa huyu ndugu yetu. Tunaogopana katika jamii zetu. Kumbe ilikuwa inatakana kazi ndogo tu ianzishwe na mtu mmoja katikati yetu, wengine watafata na mashehe wataingilia, na itakuwa sababu ya huyu bwana kupata nusra katika jamii zetu. Ndio hawa mashehe wanawaambia wale jamaa waliowakataza wasiwakataze wale jamaa kuvua samaki siku ya Jumamosi, ma'adhiratan ila rabbikum, tumewakataza hawa kwa sababu tumepata udhuru mbele ya Mungu. Naona nimebakisha dakika 5. Na sababu ya pili, hawa mashehe wakatoa kuwaambia hawa ambao wamewakataza wale, wamewakataza mashehe wasiwakataze wale jamaa wanaovua samaki kutovua samaki siku ya Jumamosi. Mashehe wakawajibu wakasema, walaallahum yattaqun, tumewakataza hawa wasivue samaki siku ya Jumamosi kwa sababu wenda katika dawa yetu hii ikawa ni sababu ya wao kuongoka na wakarudi mbele ya Mola wao kwa salama salmini. Hii ndio malengo ya dawa, ndugu zangu. Wakati mwingine wewe unaongea mbele ya watu mazungumzo kama haya, wewe unaona ni mazungumzo ya kawaida tu, labda umeshayazoea ama labda umeshayapitia. Kumbe kwa watu wengine ambao wanaokusikiza yanagonga ndani ya vifua vyao, na mtu anaanza kububujika na machozi, na inakuwa ni sababu ya kuongoka kwake. Wewe hujui mazungumzo yako haya itamtoa nani sehemu gani na itamuingiza nani katika radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hapa ndugu zangu ilipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamua kuwaadhibu hao watu. Sasa sikiza kwa makini sana ndugu zangu. Hapa kuna watu watatu. Kuna watu ambao walimfanya Mwenyezi Mungu ni mjinga, wakaweka manyavu zao wakazitupa baharini na mitego ya kushika samaki, na Mungu amewakataza, wakatumia ujanja. Kundi la pili ni kundi ya mashehe ambao waliwakataza hawa jamaa msivue samaki siku ya Jumamosi. Lakini kundi ya hatari ya tatu ni wale ambao waliwakataza mashehe wasiwakataze wale jamaa kuvua samaki siku ya Jumamosi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema falamma nasu ma dhukiru bihi, walipoyakataa, walipoyapuuza na kutoyafata yale ambayo ilikuwa tumewaamrisha wao. Maana yake tumewaamrisha wasivue samaki siku ya Jumamosi. Walikwenda kinyume na hiyo, nini ambayo ilitokea ndugu zangu? Mwenyezi Mungu anasema anjaina alladhina yanhauna anisu, tuliwaokoa tu wale ambao waliwakataza wenzao juu ya maovu ambao walikuwa wakifanya. Kisha wa akhadhna alladhina dhalamu anfusahum bi'adhabin ba'ithin bima kanu yafsukun, kisha tukawashika wale ambao walidhulumu nafsi yao kwa adhabu iumizayo kwa yale machafu ambao walikuwa wakieneza katika ardhi. Unajua Mungu aliwafanya nini hawa watu? Wale ambao walikuwa wakivua samaki siku ya Jumamosi, kama alivyosema Imam Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizibadilisha miili yao ikawa ni miili ya nguruwe. Wale ambao walimfanya Mungu ni mjinga. Lakini wale ambao walivuka mpaka ya kuwakataza mashehe wasiwakataze wale jamaa kuvua samaki siku ya Jumamosi, miili yao iligeuzwa ikawa ni mwili wa manyani na matumbiri. Mwenyezi Mungu ameeleza katika aya nyingi, anasema walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin. Miili yao ikabadilishwa ikawa ni miili ya matumbiri, manyani na matumbiri kwa sababu ya maovu ambayo walikuwa wakifanya. Ndugu zangu, hizi vikao kama hivi ni vikao ambavyo vinahitajika katika umma sasa hivi. Na alhamdulillah, kama ilivyotangazwa leo ni mara ya 4 katika mji wetu wa Isiolo toka tumeanza kufanya makongamano hapa, na tunaona natija yake na matokeo yake. Na alhamdulillah mashehe wengine pia bado wanakuja na makongamano mengine yanapangwa mbali na hii. Hizi zote ni kheri.
Na hasatan wallahi, toka tumeanza kuja katika hizi makongamano, wanaohudhuria wengi sana hapa Isiolo ni wanawake, na hii ni ishara nzuri, kwa sababu wanawake hao wakiongoka, hii umma imeongoka. Ndugu zangu, watoto wetu wote wataongoka, waume zao wataongoka, jamaa zao wataongoka. Wakipotea hawa, basi tupate kujua hata watoto wetu pia wamepotea, na waume zao hakuna mtu ambaye atakayewashika kuweza kuwarudisha katika njia. Leo vile vile ndugu zangu, katika masala ya dawa hii, inatakana tuwahimize vijana waingie katika mambo ya dawa, kwa sababu sasa hivi dawa inahitajika, lakini maduati ni wachache, wanaofikisha dawa ni wachache. Na ndio unaona hapa katika hii kongamano ya mwaka huu kuna wazungumzaji 12, mimi nikiwa mmoja wao pia vile. Katika hawa 12 mimi na Sheikh Saad ndio watu wazima, waliobaki wengine wote hapa ni vijana. Ndio. Masha. Sheikh Mash tuko naye pia. Wazee. Wao sisi ni wazee kwa kweli. Hawa vijana na mashallah bado mtawaona. Nafikiri mmemwona Sheikh Abdul Hadi, mmemwona Sheikh Muhammad Hussein Ali nani Githurai, na mkamuona vile vile Khubaib, na kesho bado mtawaona wengine bado wadogo kuliko hawa vile vile. Maana yake tunataka kuwakuza hawa vijana waingie katika mambo ya dawa. Dawa isiwe leo inategemea tu mtu mmoja ama shekhe mmoja. Imam akiwa hayupo msikitini basi hakuna darsa ambayo inaendelea, muhadhara imefungwa. Ikikosekana Mash, Saad yupo, Saada yupo, Said yupo, Saida yupo, Khubaib yupo, Khubeba yupo, Muhammad yupo, Muhammad yupo, anachukua Abdul Hadi, Abdul Hadi yupo, anachukua Hilali, na hivyo hivyo kuendelea. Ndugu zangu, dawa haitokufa, na mahali popote tutakuwa tunahitajia inakwenda na inaenea kila mahali. Na hii ndio moja katika mambo ambayo inatakana tuwahimize vijana wetu na tuwapatie nafasi kama hii. Bora kinachozungumzwa mbele ya watu iwe ni maneno ya uhakika, iwe ni maneno ya ukweli ambayo inaambatana na dalili katika Qur'an na Sunna, na ni maneno ambayo ni thabit, hakuna mambo ya bid'a ndani yake, wala uzushi wala shirki wala mengine ambayo ni kinyume na dini. La mwisho ndugu yangu, katika masala ya dawa hii kuna haja kubwa sana ndugu zangu, namalizia hapa, msikizeni kwa makini sana. Maimamu wa msikiti, kuna haja kubwa sana hawa maimamu kupelekwa katika masomo maalum ya kuisomea hii kazi ya uimamu. Ni kazi ya aina gani hii? Leo maimamu wengi malasafu shadid, illa man rahima Allah, wamepewa kazi ya uimamu au labda ameajiriwa kama imamu, basi kwa sababu amehifadhi Qur'an, ambapo ni jambo zuri hilo, kwa sababu amesoma na yeye ni mtu khiriji, maana yake ni mtu ambaye amemaliza university ya Kiislamu ama labda amemaliza masomo ya dini, ambapo ni sawa hilo. Lakini utamkuta katika mambo mengi katika masala ya dawa bado hajui. Sasa wanatakana kupelekwa kozi maalum ya kufundishwa hii kazi ya uimamu ni kazi ya aina gani hii. Wasifikiri watu ambao leo ni maimamu wa msikiti kwamba wana majukumu madogo. Ndugu zangu, hakuna kazi iliyokuwa nzito katika maisha ya Muislamu kama mtu kuwa imamu wa msikiti. Umeibeba umma nzima kwenye mabega yako. Hao watu wote ambao ni maamumu wanakuangalia wewe kama imamu. Wewe ukipotea basi wote watapotea hawa, na wewe ukiongoka wote wataongoka hawa. Imamu akilala msikitini, msikiti umelala. Na imamu akiwa hai, hiyo msikiti itakuwa hai. Imamu akilala msikitini na maamuma wako hai, hiyo msikiti itakuwa hai. Lakini imamu amelala, maamuma pia amelala, hiyo msikiti pia itakufa. Ndio unaona maimamu wengi wanafikiria kazi ya uimamu ni mtu kuswalisha tu na kufunga msikiti, kuhakikisha adhana imeadhiniwa kwa wakati. Hii ni ndogo ndugu zangu. Kuna kazi kubwa zaidi ya hiyo. Mojawapo kwanza ni kuwajua maamuma wako wote, nani yumo katika hali gani. Hawa wote hawa. Nani ambaye hajui kusoma Qur'ani hapa? Nani ambaye elimu yake mustawa yake ni gani? Nani ambaye anahitajia usaidizi? Nani ambaye anafaa kupewa zaka? Nani ambaye anafaa kupewa sadaka? Hata ikitokea masala ya zaka inakwenda kuangukia watu ambaye wanastahili kupewa.
Kisha we imamu, kazi yako ni kuweza kuhuisha ile msikiti, ukaiweka ikawa hai na kualika mashehe tofauti tofauti, kama unavyoona katika misikiti nyingi. Ndugu zangu, msikiti wa Jamia hii takriban kwa mwezi nzima katika khutba ya Ijumaa anakuja shekhe tofauti, wengine wanatolewa Nairobi, wengine katika miji mingine. Ima inapangwa mihadhara kama haya katika misikiti, lazima ihuishwe. Leo katika mji wa Nairobi kuna baadhi misikiti ambayo wana dawa ya kuanzia baada al-asri mpaka baada al-isha. Wanakuja mashehe watatu wanne, wanawapa watu mawaidha, alafu maswali yanaulizwa. Kuna baadhi ya vikao vya wanawake. Hizi ni vitu ambayo inatakana kuandaliwa msikitini, na imamu awe katika mstari wa mbele, kwa sababu yeye ndo tegemeo kubwa. Akilala yeye, basi apate kujua kwamba ameilaza umma, na hii mtihani itakuwa juu ya shingo yake. Aqulu qawli hadha, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.